Shalom, shalom. Naitwa Pastor MariaMartha, mjumbe wa Uamsho. Usiache kuangalia Bella TV na Kisabela.
Unatazama Bella TV.
Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Bella TV, karibu sana. Leo hii tuko na exclusive interview na Pastor MariaMartha. Wengi tunamfuatilia katika mitandao ya kijamii kutokana na vile vitu ambavyo anakuwa anavifanya na watu wengi huwa wanavutiwa navyo, na viko vingi sana ambavyo vinaendelea katika mitandao ya kijamii. Nikaona nimtafute mama yetu tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kile ambacho yale ambayo yanaendelea huko mitandaoni. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Habari ya huduma?
Njema kabisa.
Amina. Tukija kwa hili ambalo linaendelea kuhusiana na Trump kuzuia mashoga na kuweka sheria kali kweli kweli katika nchi yake, ukiwa kama mama una lipi la kuzungumza?
Nampongeza sana na ninaomba kwa watu wenye mapenzi mema na dunia au na kizazi, tumuombe Trump. Tusiangalie machache ambayo Trump amefanya ya kuumiza labda watu. Kuna watu kwa wanakaa kule wa Afrika wamezuiliwa. Tusiangalie kwamba jinsi gani labda Afrika au Tanzania tumekosa dawa sio za ukimwi. Tusiangalie tu hayo. Tuangalie kitu kimoja kikubwa ambacho ni homa ya dunia. Haya mapenzi ya jinsia moja ambayo kwa inatuharibia vijana na watoto. Kwa Trump kama ameweza kudhibiti na yeye ni sauti ya dunia, ina maana dunia imefikia mahali inafanya inapumua kidogo. Uovu unapopumua duniani, yani uovu kapungua, ina maana Mungu anakuja duniani kwa huruma zaidi. Kwa hiyo mimi naomba nimpongeze, lakini niombe tumuombee, kwa sababu Trump anaweza akawa anatafutwa kwa kugusa tu hicho kitu. Kwa sababu ni kiini kikubwa cha hao wanaitwa tuseme makampuni haya, sio ni kampuni sio ni nini, ma Freemason. Kwa hawezi kumwacha, tumuombee. Lakini amefanya kitu kikubwa sana. Haya mambo mengine sijui ya dawa za nini za ukimwi, tunaamini Mungu tukiomba pia iko siku ataachilia. Yes.
Kwa upande wako mama, unadhani nini chanzo cha vijana wengi kujiingiza katika mambo ya ushoga pia?
Nadhani ni hali ya maisha tu, vijana wengi na malezi. Tumewalea watoto katika kuwadekesha, hawawezi kufanya kazi. Kwa sababu hawezi kufanya kazi, anakutana na mwanaume ana pesa na ameta kupata labda milioni 10 za mtaji. Kijana anaamua kujitoa, anadhani kwamba ni kitu atafanya, apewe, aache. Kumbe kile kitu kina addiction. Kwa kisha kifanya, baada ya muda inakuwa ni mwathiriko.
Sawa. Tukija pia katika kile ambacho kinaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na ishu nzima ya mwimbaji mdogo wako Goodluck Gozbert kuchoma gari ambalo alikuwa amepewa na Nabii Mkuu GeorDavie. Watu wengi wamezungumza na katika kuzungumza kwa watu wengi hawajapenda, ni kama wamemponda, wamemtukana, lakini wengi tulishtushwa na vile ambavyo ulizungumza ukasema Goodluck umefanya vizuri kweli kweli, ukampongeza hivyo. Tuanzie hapo kwanza, kumpongeza Goodluck kulianzia wapi? Nini kilikufanya umpongeze pia?
Sasa mambo mengine ni ya kiroho, nimeshaongea sana. Narudia tu kusema ya kiroho hutambulikana na warohoni. Mimi nilimuelewa jinsi alivyojieleza, lakini nilijiridhisha baada ya kuwa pia na mimi nimekaa kama mtu wa Mungu, kusikiliza kwenye ulimwengu wa roho, kusoma maandiko na kuielewa situation ya wokovu inavyoenda. Kwa ndio maana nikampongeza baada ya kupata uhakika kwamba alichokifanya amefanya kitu sahihi, kwa sababu ukichukua kitu mahali kama alivyosema ambapo si sahihi kimungu, kile kitu unatakiwa ukirudishe au ukiteketeze. Mimi niliwahi kuwa na majini kabla sijaokoka. Nilipookoka, wakati naombewa, yale majini yalikuwa na vitu fulani, pete, shoes, nguo. Kwa hiyo ilibidi mpaka yatoke niachie, kuna vitu ibidi viteketezwe. Sasa kama Gozbert alikuwa anashuhudia kwamba madhabahu iliyompa haikuwa sahihi, na mimi kuna vitu nilikuwa nimeshavipima na kuviona. Kwa hiyo solution ni kuchoma, sio kuangalia gharama. Yaani uwepo wa Mungu ni wa muhimu kuliko gharama yoyote. Ndio maana nikampongeza, nikaona huyu mtu anatengeneza na Mungu ni kitu cha thamani. Lakini kingine nilichofanya nimpongeze ni revival. Tumeombea sana kanisa revival, kwa sababu kanisa linapita katika hali ambayo si picha ya Kristo, sio sura ya Kristo tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo kuna watu ambao tunalia, tunaomba. Sasa mtu anapotokea anasema anachoma gari ili amrudishe Mungu, mimi nilishangilia nikaona huu ni uamsho. Kitendo cha Goodluck kwa watu wengi ambao ni wa Mungu kimewahubiria, wanaona kwamba na wao kuna kitu wanatakiwa kufanya ili kumrudisha Mungu kwenye maisha yao.
Kwa sababu tumeshuhudia hata watu wa dunia wanapookoka wengi. Wengi wanaokoka na hawaokoki kabisa ile ambayo tulikuwa tunaiona. Niseme tu Bella, mtu yoyote, narudia hii point naisema sana. Mtu yoyote akikutana na Yesu anabadilika mabadiliko ya kushangaza dunia. Kuna mtu anaitwa Lazaro mfupi kwenye Biblia, alipanda kwenye mti. Zakayo, not Lazaro, Zakayo. Alipanda kwenye mti amuone Yesu. Yesu alipotambua nia yake, akaenda naye nyumbani mwake. Yaani kitendo cha Yesu kuingia nyumbani kwa Zakayo, presence ya Mungu ilivyojaa. Lazaro alikuwa ni mtoza ushuru, mtu wa TRA. Ni kama alikuwa ameiba vitu vingi. Alichukua pesa zote akagawa kwa watu. Akatoa zote akabaki maskini. Yesu hakumwambia. Lakini kule kukutana na Yesu na presence yake. Kwa hiyo ukikutana na Yesu lazima kuna mabadiliko yanaonekana. Sasa kuna watu wa dunia ambao wanatuambia wameokoka. Wengine sio ni wacheza movie, wengine ni waimbaji wa dunia, wanasema wameokoka. Kitu ambacho ninajua, mabadiliko ya kukutana na Yesu ni makubwa. Sasa watu wamekuja wanasema wameokoka na hawabadiliki, wanang'ang'ania kubaki na zile thamani zao. Umeona? Mtu anaona mimi namtaka Yesu lakini sitaki kuachia kitu fulani. Ukija kwa Yesu inabidi kuna vitu viachie Yesu akaya kuanzishie upya. Ndio kanuni. Na ninatamani watusikilize ma legend, hata kama bado tungali wadogo, lakini angalau tumeiona picha. Wao wasikurupuke kuja kwenye wokovu na picha yao. Waangalie tuliowatangulia. Kwa hiyo unakuta kuna watu wanakuja kwenye wokovu, alafu kuna vitu hataki kuviacha kwa kuogopa, sitaki umaskini, sitaki kudhalilika. Hawaokoki, wanatuharibia imani. Na wanafanya imani inaishiwa nguvu. Kwa hiyo Gozbert amewahubiria watu kwamba kumbe ukija kwa Yesu, ukimtaka Yesu, kama kuna kitu ambacho ni kikwazo, hata kama kina thamani kiasi gani, hicho kikwazo kiondoke. Kwa hiyo ndo maana mimi nikampongeza vile, nikijua kwamba ni revival, ni uamsho. Ni
Na tunaona baadhi ya waimbaji lakini pia wachungaji wanasema si hekima angerudisha tu hiyo gari.
tamaa tu, watu wa siku za mwisho wana tamaa. Kwa sababu kwani wewe utamzidi yeye? Gari yenyewe ilikuwa ya kwake, sasa alikuwa ameshampa. Alafu kuna mtu alikuwa anajua thamani ya gari kuliko yeye aliyepewa. Ameshaihangaikia, akaibadilisha rangi, ameshaiweka moyoni. Narudia point hii nimesema, hata mimi nina gari. Gari ukipiga tu hata kwenye jiwe unasikia hadi moyo unatikisika. Gari inakaga kwenye moyo. Ukiona mtu anaichoma moto, yani lazima kuna kitu kingine cha ziada. Yani uwepo wa Mungu hapo ulikuwa ni mkubwa. Sasa hao watu wanaosema amekosea wako mwilini tu. Lakini kingine mimi nikasema ukweli ni kwamba hili jambo lina Mungu Bella. Yaani huyu aliyempa gari kijana anajiita nabii mkuu. Kwa maandiko yapi? Nabii mkuu ni Mungu mwenyewe. Wewe unapojiita nabii mkuu ina maana unajiita Mungu. Kwa sababu wamekwepa manabii kina Elia, kina Elisha, kina nani walishusha hadi moto, lakini hawakuwahi kuambiwa nabii wakuu. Wewe unajiitaje nabii mkuu? Kwa hiyo kuna shida kati ya aliyetoa gari na Mungu. Ila sisi tunaangalia tu gari kuchomwa kuchomwa, hatutaki kuangalia kwamba kuna kitu hapa Mungu alikuwa anakitafuta, kuna mtu Mungu alikuwa na ugomvi naye. Kwa sehemu nyingine ni kama Gozbert ni chambo tu. Umeona? Aya, mtu anajiita nabii mkuu, ina maana amemwekea Mungu geti kwamba Mungu hataita nabii wengine kwa sababu yeye ndiyo mkuu, wengine wote hawatainuliwa, ni yeye. Ndio maana nikauliza, inakuwaje kijana anawaza kuchoma gari wakati nabii Elisha alikuwa anaweza kusikia hata mfalme akimsengenya chumbani, wanaongea mpaka uvunguni, Elisha anasikia. Alafu nabii mkuu asisikie mawazo ya kijana, anaenda kuchoma gari. Bwana Yesu ndio nabii mkuu, alipita sehemu anasikia hadi mawazo ya watu, anaambia nyie mnawaza mabaya. Yeye nabii mkuu mbona hajasikia? Kwa hiyo kuna ugomvi kati ya huyo na Mungu. Namba 2, mtu huyu nyuma kidogo alifanya interview na Salim Kikeke kama sikosei wa BBC. Akamuhoji habari ya kupata pesa, lakini pointi aliyokosea akasema, unajua Yesu hata akija lazima atanitafuta mimi na atataka kutumia usafiri wangu, atataka kukaa na mimi. Atatoka kama, yani utakuwa kama msafara. Amewaza nini? Sasa nini?
Alimshusha Yesu mpaka level zake. Kwa hiyo unaona roho iliyoko ndani yake. Ina maana anawaza kwamba anaweza akashare utukufu na Mungu. Mungu anakuja kukuomba gari ya nini? Mbinguni kuna magari ya moto. Yanapaa juu. Yesu ameondoka kwenda mbinguni, hakutaka hata chochote huyo. Na tunasoma Ufunuo anasema atakuja na farasi. Wewe gari lako lina usudi. Kwa hiyo mimi naona Mungu alikuwa anamuonya huyu nabii. Na Mungu anapomuonya mtu anataka amalize vizuri. Anamrekebisha. Sasa kazi kwake.
Sawa. Nabii huyu bwana amekuwa pia akisaidia watu, anasema kwamba mimi ni mtu ambaye nasaidia pia watu. Je, unadhani ni sahihi kwa baadhi ya waimbaji, baadhi ya watumishi kwenda kusaidiwa na nabii mkuu ikiwa tayari ameshajichukua nafasi ya Mungu?
Kusaidia watu sio dhambi. Ila mimi naona nia ya ndani yake mara nyingi anataka kuabudiwa. Hicho kitu nitakisema mpaka kesho. Na mimi naomba tu yani sitaki kudhuriwa kwa huduma ambayo mimi nimepewa na Mungu. Mimi mwenyewe sikuwa hata nawaza. Yani hivyo fika hatua ndo Mungu ananipa hiki hiki hiki, ananipa hesabu zote ananionyesha. Na niliposema watu wote wakasema kweli, wakakumbuka. Kwa hiyo Mungu akiwa ameniagiza kusema ni kwamba mtu atengeneze. Anatoa vitu kwa kutaka asifiwe. Ni ile ile spirit ya kutaka kuabudiwa. Kuna hao watu wanapoenda sijui wakapewe, okay. Lakini watu wanatoka kwenye kumtegemea Mungu, wanamtegemea mtu. Hiyo ni dhambi kwa sababu anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Amfanyie kwa mwanadamu ni kinga yake. Kwa kuna watu mpaka wengine wametuaga, oh, wote waliomuongelea wanaokuongelea baba tumewaona kwenye madhabahu yake. Tutawachapa, na unaona ni watumishi maarufu. Eti watatuchapa sisi kwa kuonya, kwa kukemea, kwa kutoa maelekezo. Ina maana huyu mtu amekuwa Mungu, watu wanamwabudu, wanaenda kwake, si kwamba wanaenda kuchukua vitu kwa mapenzi mema ya baba kama ambavyo wengine wanafanya. Wanakwenda wanamsifu sifu, na wakitoka hapo wengine wanamsema vibaya. Heri mimi. Yaani watu wanajipanga, twende mtu anatunga wimbo, amuimbie imbie tu, amsifu sifu ili apewe